Mtoto mmoja katika kijiji fulani alikuwa na mama yake, lakini mama yake yule alikuwa na sura mbaya, alikuwa na sura mbaya. Ndio kusema kwamba mtaani pale na hata shuleni yule mtoto alikuwa anasumbuka sana. Kwa nini? Kwa sababu watoto wenzake na majirani walikuwa wanamuita mtoto wa mama sura mbaya. Huyo mtoto wa mama sura mbaya, mtoto wa mama sura mbaya. Sasa ikawa ni famous. Akawa ni maarufu kwamba mtoto wa mama sura mbaya. Yule mtoto alikuwa inamuuma sana moyoni mwake, kwa nini mama wanakuita mtoto wa mama sura mbaya? Na kweli mama yule alikuwa na sura mbaya. Mtoto wa mama sura mbaya. Mtoto wa mama sura mbaya. Siku moja akamuuliza mama yake, kwa nini wanakuita hivi? Mama yake akakaa chini. Akamwambia, kaa hapa mwanangu. Wananiita hivyo kwa sababu kwanza kabisa unaniona jinsi nilivyo. Kweli mama yule alikuwa na makovu mengi kwenye uso wake, makovu makubwa sana. Akamwambia, mwanangu, ulipokuwa mdogo, siku moja nimetoka nimeenda shamba, nikakuacha ndani umelala, lakini nilikuwa nimeacha jiko ambalo lilikuwa karibu na chumba ambacho ulikuwa umelala. Nyumba zetu za vijijini, chumba kimoja hapo hapo unafanya vitu vyote. Na nilikuwa nimetega neti. Wakati niko shamba nasikia kelele zinapigwa kijijini kwamba nyumba yetu inawaka moto. Nyumba inawaka moto. Anasema alipokimbia na kufika eneo lile akakuta kweli nyumba ile inawaka moto, kwa sababu ya ule moto ambao aliuacha ndani. Hapana pale basi vitu vingine vikashika moto. Bahati mbaya, ajali haina kinga. Akamwambia, nilipiga kelele sana kuomba watu wanisaidie kuingia, nikiwaambia kwamba ndani kuna mwanangu, naomba muingie mkamuokoe, mnisaidie kumtoa mwanangu. Lakini kila mtu alikuwa anakwepa kufanya kitu hicho, akisema kwamba hii nyumba imeshaungua na hata mwanao atakuwa ameshakufa. Anasema walinishikilia, lakini nilipopata nafasi ya kuchomoka niliingia ndani bila kujali moto unaowaka, nikakuchukua mwanangu nikakukumbatia. Kwa bahati nzuri ulikuwa bado moto haujakufikia, lakini kwa sababu ya mimi kuingia na kupita sehemu ambayo tayari ilikuwa imeshaungua sehemu kubwa, ndio nikapata majeraha haya. Niliungua vibaya sana kwa ajili yako. Mtoto yule alilia kwa uchungu sana na akamwambia, mama, ninakupenda na nitaendelea kukupenda siku zote kwa sababu ya hiki ulichokipitia kwa sababu yangu. Leo hii mimi naonekana jinsi nilivyo kwa sababu yako, ninaishi kwa sababu yako. Pengine ningekuwa nimeshakufa kwa ajali hiyo ambayo umeniambia ya moto, ajali ya moto. Ndugu zangu, ili tufundishe kwamba kuna wakati mama zetu wanapitia magumu mengi sana na wanaumia kwa ajili yetu kimwili na kiroho, kimwili na kiroho. Mioyo yao inachomwa kama Mama Bikira Maria alivyochomwa moyo wake kwa upanga, kwa uchungu alipomwona mwanaye anakufa msalabani. Uchungu kama upanga. Litukumbushe kuwapenda na kuwathamini mama zetu katika mafanikio yote tunayoyapata, yawe makubwa au yawe madogo. Lakini hata kama hauna mafanikio makubwa au madogo, tukumbuke kuwathamini hata kwa kuwapa maneno ya faraja, maneno ya faraja. Itoshe kuwasaidia mama zetu katika kuendelea kufurahia kwamba kweli na mimi nina mwanangu,